Tufaidike na Mawaidha Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sifa na rehma zimwendee kiongozi wetu, mtume wetu, mwalimu wetu Muhammad ibn Abdullah, salawatu rabbi wa salamun alayhi, yeye na ahali zake na masahaba wake na wale ambao watakaoshikamana na sunna zake. Tamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kuwa miongoni mwa hawa, Allahumma amin. Ndugu zanguni katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuumba huu mwanadamu akawa amemtilia guarantee ya kuishi katika maisha yake, ikimaanisha kwa ya kwamba mwanadamu anapoishi katika hii dunia, basi yamaanisha kuwa ya kwamba huyu mwanadamu ipo siku lazima ataondoka katika hii dunia. Kwa kuwa ndugu zanguni katika iman, si sehemu yake ya kubaki milele. Mshairi asema, al-lailu mahma tala fala budda min tulu'i al-fajr wal umru mahma tala fala budda min dukhuli al-qabr. Ndugu zanguni katika iman, huyu mshahiri atuambia kuwa ya kwamba usiku hata kama utakuwa mrefu kiasi wa aina gani, lazima huyu usiku utakwisha na fajiri itaingia. Anatambia kuwa ya kwamba na umri hata kama mtu ataishi miaka kwenda rudi, miaka 100, lazima atakuja kuingia katika kaburi. Ndugu zanguni katika imani, asema akiendelea kusema mshairi, hal ya'lamu al-insana anna al-mauta masra'uhu wat-turaba madja'uhu wal-qabr maskanuhu wad-dudatu anisuhu wan-naru aw al-jannatu mawriduhu wal-qiyamatu mawriduhu. Ndugu zanguni katika iman, mshairi aendelea kusema kisema, je, huyu mwanadamu anafahamu kuwa ya kwamba umauti ndiyo sehemu yake? Huyu mwanadamu je, anakumbuka huyu mwanadamu? Je, yuwajua huyu mwanadamu kuwa alqabru huwa maskanuhu, kaburi kuwa ya kwamba ndiyo nyumba yake? Huyu mwanadamu anajua kuwa ya kwamba waturaba madja'uhu, pilo yake katika kaburi yake itakuwa ni udongo. Mwanadamu haya yote anayajua. Ndugu zanguni katika iman, yamaanisha kuwa ya kwamba ishi kama vile utakavyo, lakini lazima wewe utakufa ama mimi nitakufa. Ndugu zanguni katika iman, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba, kadhalika asema katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zahzaha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Ndugu zanguni katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia kila nafsi lazima itaonja umauti, kila nafsi itaonja umauti, kila nafsi itakufa. Ndugu zanguni katika iman, kwa nini tunaishi katika hii dunia kana kwamba tumefika na hali ya kuwa sisi twajua kuwa sisi ni wapita njia katika hii sehemu? Ndugu zanguni katika iman, utamshangaa mtu anaishi katika hii dunia na huwa yeye amepumbazika na dunia. Ndugu zanguni katika iman, anasema ya Abdallah, kam yaraka Allahu asiya wal mautu nasiya. Allah subhanahu wa ta'ala, ewe mwanadamu, ewe kiumbe chake Allah subhanahu wa ta'ala, mara ngapi Allah subhanahu wa ta'ala akuona wewe hali ya kuwa uko katika maasi ya tofauti tofauti? Ewe mwanadamu, Mara ngapi Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuona wewe ukiwa katika uzinifu ama ukiwa unakunywa pombe ama katika hali tofauti ambayo haimridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni katika iman, mwanadamu anaipatia kipaumbele dunia na huku anasahau umauti. Ndugu zanguni katika iman, yasikitisha kuwa ya kwamba mwanadamu yuakimbia nyuma ya dunia na huku mauti namkimbiza nyuma yake, ndugu zanguni, mpaka wakati ambapo mwanadamu atakuja kujikuta yeye ameanguka katika shimo la kaburi bila kujielewa, ndugu zanguni, ama anakimbia nyuma ya dunia mpaka wakati ambapo inafika wakati wake wa mwisho. Ndugu zanguni katika imani, hii dunia si lolote, si chochote. Ndio maana mshairi anasema lau kanat ad-dunya tadum li ahliha au li ahadin lakana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hayyan baqiyan. Hii dunia ndugu zanguni katika imani ingelikuwa ni yenye kubaki na kudumu, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angelikuwa bado yuko hai, angelikuwa bado yuko hai na wala angekuwa hajakufa. Ndugu zangu, angekuwa ni mwenye kubaki, kwa kuwa hii dunia ingekuwa na manufaa. Ndugu zanguni katika iman, kwa nini Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa? Kwa sababu dunia haina lolote wala chochote, ndugu zanguni. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala hajawahi sifu abadan katika kitabu chake, na wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi sifu hii dunia, bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ad-dunya mal'una, dunia imelaaniwa na vilivyomo vyote isipokuwa dhikri yake Allah subhanahu wa ta'ala na yule ambaye anatafuta ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika iman, ndo pale utamuona mwanadamu yuakimbia nyuma ya dunia mpaka wakati ambapo atafika katika wakati wake wa mwisho. Ndo pale utaona mwanadamu anaona hakuna hila yoyote ile ya kufanya, anakusanya watu wake hapo, familia yake. Ndo unapata mtu anaanza anasema, ya abnai, ya abnai, alastu ana hal ta'rifuna ana uhibbukum, man alladhi bana albuyut wa man alladhi ishtara sayarat. Ndugu zanguni katika iman, haya ni majuto ya huyu mtu ambaye amekimbia katika nyuma ya dunia mpaka akajisahau. Sasa ameona hakuna sehemu ambayo imebaki kwake, anaanza kuita watu wake, enyi watoto wangu, je, mnajua kwa ya kwamba mimi ninawapenda? Man alladhi bana albuyut, ni nani amewajengea hizi nyumba za kifahari? Man alladhi ishtara lakum sayarat, ni nani ambaye amewanunulia hizi magari ambazo ni za kifahari? Na ni nani ambaye amewasomesha mpaka kufikia hizi degree? Ndugu zanguni katika iman, ndipo huyu mtu anaanza kuwaambia watoto wake, je, kuna mmoja miongoni mwenu anaweza kanipatia muda walau bisaa? Kuna yoyote anaweza kajitolea kwangu hata kama itakuwa ni sali moja, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala aweze kunizidishia katika umri wangu? Ndio hapo ndugu zanguni katika iman, ataona hakuna hila yoyote, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kampatia umri mwenzake. Ataelekea kwa mke wake, amwambie, ya zaujati, ya habibti, ya sabuni ruh, alastu ana qultu laki ana uhibbuki. Atamwita mke wake kwa majina ambayo ni ya kimahaba, ewe mpenzi wangu, ewe mke wangu, ewe tulizo la moyo wangu, ewe sabuni la roho yangu, sio mimi nilikuwa nikikwambia daiman kama mimi nakupenda? Je, hal tastati'ina an tatasaddaqina ilayya walau kana bisaa? Je, yawezekana ukajitolea kwangu hata kama itakuwa ni sali moja? Kalla, haiwezekani ndugu zanguni katika imani. Watu hata kama utakuwa ukiwapenda vipi, muda wako kama umemalizika, ndugu yangu, utakuwa umemalizika tayari. Ndio maana Unapata mtu, ndugu zanguni katika iman, amekufa hivyo bila kupata manufaa yoyote. Kwa sababu gani? Alikuwa akikimbia nyuma ya dunia na huku anasahau kuwa ipo siku atakuja kukutana na Mola wake, ipo siku atakuja kuoza, ipo siku atakuja kuingia katika kaburi. Ndugu zanguni katika iman, ndio maana yatufaa tuishi tukiwa tunajua kuwa ya kwamba mimi ni maiti na wewe ni maiti. Tujue kuwa ya kwamba sote ipo siku, kila mtu ako na zamu yake. Wangapi tulikuwa nao katika miji yetu? Wangapi ambao tulikuwa tukiketi nao? Wangapi tulikuwa tukiishi nao? Lakini leo wako wapi? Wote wamesha kufa ndugu zanguni, bado mimi na wewe. Kwa hivyo ndugu zanguni katika imani, yatupaswa tuishi tukiwa na target ya kuwa hii sehemu sio sehemu yetu, lazima tutakuja kuiacha. Ndugu zanguni katika imani, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutupatia mwisho mwema na maisha mema duniani na akhira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.